Hello, good morning.
Morning.
Habari ya asubuhi darling.
Poa sana.
Uko fiti?
Eh,
Mbona sauti yako inakaa iko na wasiwasi hivi mama? Mbona sauti yako kidogo inanitia wasiwasi, hainipendezi jamani mami. Hello?
ninamshuku tu.
Ati nini?
Ninamshuku tu.
Nataka uamke, nataka uamke na kuhisi, kwani uko kitandani bado?
Ah, nimeamka.
Yes, and now that is the voice I want to hear.
Eh?
Am I talking to Becky?
Eh.
Becky kutoka upande gani wa Kenya?
Kwa Kisii.
Uko upande wa Kisii pale vile eh?
Eh.
Kisii kunanyesha ama ni kajua jua?
Kajua jua.
Kajua jua. Kwa hivi sasa uko nyumbani ama tayari ushaenda kazini mamangu?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani eh?
Eh.
Nyumbani kwako ama kwenu?
Kwetu.
Ukwenu nyumbani pale vile.
Eh.
Yaani nasikia hata jogoo la dadi linalia pale.
Eh?
Kwa hivyo kwa ufupi unaishi na dadi na mami.
Yes.
Kwani uko na miaka mingapi Becky?
Niko na IT.
Uko na 18.
Yeah.
Uko na 18 years old yani.
Yes.
Uko na 18 na mamangu tena ushaanza kusumbuliwa na maboyfriend hivi jamani?
Yesu ni wa kwanza.
Eh? Yaani uko 18 pale na tayari ushaanza kuwa na wasiwasi, you know you are worried. Umesema ndio boyfriend wa kwanza huyu.
Eh.
Yeye pia yuko Kisii?
Yes.
Are you neighbors?
Hapana.
Oh, you're not neighbors, eh?
Yes.
Mlipatana naye wapi boyfriend yako?
Nao tulipatana ilikuwa asubuhi, sisi kwanza nikatuma maziwa.
Ukatumwa maziwa na mami.
Eh.
Ulikuwa umeenda kuchukua maziwa kwa jirani ama kwa dairy?
Kwa days.
Uko dairy pale vile eh? The distance from your place to the dairy ni kama how long, how many minutes?
Eh. Nataki kama like 30 minutes.
Kama 30 minutes.
Eh.
Ukuenda na kurudi ama kuenda peke yake?
Kwenda peke yake.
Unajua 30 minutes hapo we are talking kama karibu 5 kilometers walk eh?
Eh, so nataki 1 hour kwenda na kurudi.
Ukwenda na kurudi 1 hour.
Eh.
Sasa ndio huyo mtoto wa kwetu uko na kibuyu chako pale. Ulikuwa umebeba chupa ama umebeba kile kimtungi cha 5 liters ama 3 liters?
Kibuyu cha 2 liters.
Ucha 2 liters pale.
Eh.
Ulikuwa unaenda kununua how many liters?
Nilikuwa naenda ninunue tu cup.
Oh, 2 liters pale.
Eh.
Haya, mtoto watu ndio huyo uko njiani unaelekea katika dairy. Alafu
Saa venye tulikuwa tunasoma naye high school, akaniona, akaniita, akaniambia ni kama ninakujua. Sasa mimi nikamwambia sikujui, lakini nilikuwa nakuona but sahii nimekusahau.
Na kwani umesema kwamba akakuona akakuita, kwani alikuwa naye akiwa wapi?
Eh. Aliniona hata yeye alikuwa anatoka hivi, alikuwa anaenda tao.
Kwa hivyo nyote mko katika njia, nyote mnakwenda tao.
Mimi nilikuwa naenda kuchukua maziwa, yeye alikuwa anaenda tao.
Okay, so nyote mkakumbukana kwamba mnajuana.
Eh.
Alafu
Akaniulizia jina nikamwambia, akaniomba namba nikamwambia mimi sina namba lakini utanisaidia na yako.
Wewe sasa wewe ukachukua yake.
Eh, akanipea yake.
Sasa hapo mkaachana, wewe ukaenda katika dairy, akaenda tao.
Eh.
Sasa yeye hana namba yako, yeye hana namba yako, lakini wewe umechukua namba yake.
Eh.
Sasa ulipochukua namba
Nikaenda nikakaa for one week, nikampigia.
Ukampigia simu.
Eh, nikampigia simu lakini hakushika.
Okay, ulimpigia kupitia katika namba gani na ulikuwa huna simu mami?
Nilitumia namba ya pesa yangu.
Namba best yako ambao mnaishi naye pale vile.
Eh.
Kwa hivyo ukamwambia best yako nisaidie na hii simu nimpigie nani? Ulimwambia umpigie friend ama umpigie boyfriend?
Nilimwambia napigia msichana mwingine.
Kwa hivyo ukamdanganya pale, ukamwigiza skonyo best yako.
Eh.
Sasa umesema kwamba hakushika simu.
Hakushika.
Okay, aliwahi kuishika?
Akaacha ikakuwa hiyo ilikuwa ni Sunday, akanipika Monday, akanipigia tena.
Sasa akakupigia kupitia kwa best yako.
Eh, akanipigia kupitia kwa hiyo simu.
Kwa hivyo best yako alipopigiwa simu pale vile akakukimbizia simu teke teke, akakupatia uongee na simu.
Eh.
Okay, sasa hapo mkaongea, alafu
Akaconfirm ni mimi, akaniulizia kama tunaweza kuwa friends na yeye.
Ndio.
Mimi nikadelay kumwambia kitu.
Ukafanya nini? Ati wewe ukafanya nini?
Nikadelay kumwambia kitu, nikamwambia nitakwambia baadaye.
Okay, so ulikuja kumwambia, maanake hii story yote sasa ulikuja kumwambia.
Nilimwambia after 2 weeks.
After 2 weeks ukamwambia nini?
Nikamwambia tunaweza move on.
Mnaweza kumove on kama sasa kama darling and sweetheart.
Yes.
Mkaanza sasa relationship.
Eh.
Okay, sasa hapo relationship iko kwa phone, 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 phone.
Eh.
Date number 1, labda mlikutana face to face.
Tulikutana bado kwa barabara.
Bado mkakutana kwa barabara heading ukiwa unaenda deri, ama mlikutana sasa barabara nyingine?
Sasa tulikutana barabara nyingine.
Okay, so mliamua mkutane kwa barabara ama ni bahati mbaya ndio mlikutana kwa barabara?
Tuliamua.
Okay, so mlipokutana pale kwa barabara and then
Tukaongea, tukaongea. Mimi nikamwambia acha tu niende home.
Okay, wewe ukaenda nyumbani.
Eh.
Kwa hivyo tuseme kwamba ni date number 2 mko katika barabara pale vile.
Eh.
Okay, sasa maybe mshakutana apart from kuwa outdoor, mshaikutana indoor?
Hapana.
Hamjaikutana indoor.
Alikuwa amepanga tukutane na yeye, lakini kupanga hivyo nikasikia ya kwamba ako na msichana mwingine.
Ukasikia, ulisikia kutoka kwa nani? Maanake nikiangalia tu date zenu tu ni road dates, road dates, yani barabara dates peke yake. Ukasikia kutoka kwa nani kwamba yuko na mtu mwingine?
Kwa besti ya msichana huyo mwenye alikuwa naye.
Ubestie ya?
Huyo msichana mwenye alikuwa naye.
Na kwani msichana mmekutana wapi ndo akakupatia mshene kwamba jamaa kwa mamboys yuko na demu mwingine?
Alikuwa na namba ya mom. Sasa akanipigia akaniulizia ni kama mko na huyu msichana mwenye anaitwa Kristo, nikamwambia yes. Akaniambia huyo boy ni kama anakugongea.
Ni kama
Anakugongea.
huyo best yako sasa.
Eh.
The same same friend ambao unatumia simu yake ndo anakugongea.
Sasa sio besti mwenye alikuwa anatumia simu yake.
Okay.
Ni hiyo besti wa huyo demu mwenye alikuwa naye.
Oh.
Eh.
So what is the problem? Kwa hivyo kwa ufupi nyinyi hamjawahi kukutana, hakuna kitu kishaitokea, mapenzi yenu tu bado tu ni ya barabarani pale vile, hakuna chochote kimetokea so far.
Eh.
So shida ni nini? Shida ni nini?
Shida ni penye nilienda kupitia kwa profile yake,
Ehe.
nikapata amepost msichana mwingine hapo anaitwa Sharon.
Oh, amepost Sharon katika profile yake.
Eh, nikimuulizia ananiambia, nikamuulizia akasema sijui ni pesa ya sister yake ndiye amepost hapo.
Ulimuuliza ni kwa Okay, kwa hivyo kidogo inakupatia wasiwasi eh?
Eh.
Ngoja nikuulize aje Becky, you love this guy?
Yes.
Unampenda sana eh?
Eh.
Ushai kuona boyfriend labda maisha yako?
Hapana.
Hujai kuona boyfriend?
Hapana.
Huu ndo boyfriend yani wa kwanza. Kwa hivyo tuseme hata katiba bado iko kwa shelf.
Eh.
Promulgation bado haijafanyika.
Bado.
Okay. Kwa sasa uko na ajenda gani na huyu boys?
Eh?
Uko na ajenda gani? Unataka tu mgroove na yeye eh?
Eh.
Oh, so unataka kujua kama ni wewe ama ni Sharon.
Yes.
Let me call my brother. It is very simple. Wacha nimpigie eh?
Sawa.
Let me call my brother. It is very simple kupata kujua kuko namna gani. Inaitwa mapenzi ya wakidis. Mapenzi yani ya kitotototo haya. Lakini pia lazima tuwasaidie. Sema promulgation bado. Ai. Acha nimalizane na yeye. Alafu nimpatie advice ya big brother. This is my little sister. Pigie bro. Pigie Crispin. Anaitwa Crispin. Simu ya Crispin ndio inaingia. Crispin. Nasikia ni shabiki mkubwa sana wa Radio 47 hapa ndipo Crispin kutoka upande wa Kisii. Nasikia ni shabiki mkubwa sana. Wacha tusikie Crispin kutoka Kisii.
Shika simu, shika simu. Asha, Crispin.
Hello. Hello.
Crispin vipi?
Poa sana.
Habari ya asubuhi my brother Crispin.
Niko poa wewe.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na kupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Kwanza ni kukuambia thank you very much. Thank you very much for supporting Radio 47 hapa ndipo.
Sawa sawa.
And thank you very much for always tuning to Radio 47 hapa ndipo. Manake producer wangu ameniambia wewe ni one of the big fans kutoka upande wa Kisii pale vile.
Eh.
Na sasa tumeamua kama Radio 47 hapa ndipo tupigie mashabiki wale ambao wanaitwa shabiki sugu. Tukiwa tunamaliza mwaka wa 2025 pale vile, tuweze kuwa appreciate. Unaipata?
Nakupata.
So tungelipenda tu appreciate Crispin pale vile
Mhm.
Ambapo nakuuliza kati ya vitu viwili. Kati ya vitu viwili. Nikupatie shopping voucher ya 5000 Ama nikupatie a night for two in Naivasha, wewe na wife wako ama girlfriend yako, tukulipie kila kitu, tukulipie transport kutoka Kisii, tukulipie pahali pa kukaa Naivasha, tuhakikishe kwamba food and drinks ni juu yetu, na bado tukuregeshe Kisii wewe na wife wako ama girlfriend yako, na bado tukupatie kama pocket money ya 10,000 bob.
Eh.
Utachukua gani? Utachukua shopping voucher ama utachukua night for two in Naivasha?
Shopping.
Utachukua shopping voucher pale vile. Hautaki tukupeleke Naivasha ukapige sherehe?
Nataka shopping voucher hiyo.
Unataka shopping voucher. So katika shopping voucher ya 5000 bob itakuwa 3500 bob unafanya shopping ya vitu vyako.
Mhm.
Alafu 1500 bob unamfanyia sweetheart wako shopping. So katika 1500 bob sweetheart wako utamnunulia nini?
Sawa sawa. Eh. Nguo na viatu.
Anapenda nguo.
Nguo na viatu.
Kwa hivyo anapenda nguo, ni mtu anapenda dresses ama anapenda trousers?
Trouser tu.
Kwa hivyo anapenda trouser na ka t-shirt. Wewe ni shabiki wa timu gani Uingereza? Which team do you support?
Manchester United.
Una support Manchester United, si ndio? So tukikununulia jezi ya Manchester United pale nyuma tuiandike Crispin, si ndio?
Ni hivyo.
Ya sweetheart wako pia tumnunulie pia ya Manchester United pale nyuma tutaiandikaje?
Tandika tu Cynthia.
Tutaiandika Cynthia.
Eh.
Kwa hivyo tukupatie ile shopping voucher yako 3500 bob, yake 1500 bob, utamfanyia shopping ya nguo, alafu nikununulie jezi ya Manchester United nyuma niandike Crispin, alafu ya sweetheart wako nyuma tuiandike Cynthia.
Eh, ni hivyo.
Unampenda sana Cynthia eh?
Nampenda sana.
Yeye pia yuko Kisii?
Saa hii yupo shuleni.
Yuko shuleni wapi?
Ako Kisii campus.
O, yuko Kisii campus eh? Kwa mara mwisho kumwona ilikuwa ni lini baba?
2 weeks ago.
Oh, 2 weeks ago eh? Asante sana my brothers. Producer wangu atakupigia simu eh? Akwambie ni vipi ambapo utapata kwa shopping voucher kako na hizo jezi yako and your sweetheart Cynthia.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ukipata hii jezi wewe mwenyewe ndio unampelekea Kisii campus pale eh?
Eh, nampelekea huko.
Asante sana. All the best. Kata simu my friend. Kata simu my brother.
Sawa sawa.
Asante sana. Kata simu ndio upigiwe simu eh? Itafika kupiga simu. Acha kwa hivi sasa tumalizane na Beki. Usizame bwana. Beki unazama aje? Huwezi kunitoka hivyo. Eh? Lazima tuipige ile stempi. Lazima tuimalizie.
Kumbe ni Cynthia ndo anapendwa jamani. Cynthia ndo anapendwa. Pigie tena pale 070 hapo. Alafu 03 81 hapo. Yes. Ndio hiyo. Nadhani naye nataka kumwambia mawili matatu ya ki Big Brother. Shida mnapiga simu kweli yani. Tulia kidogo, tulia kidogo baba. Tulia kidogo. Tulizeni ngoma kidogo. Kwani hamtaki tuimalizie? Tuliza ngoma kidogo. Maoni yako utapatiana bado. Decline. Nazikata kwa sababu nataka niongee kwanza na Becky.
You're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Why you busy?
Safaricom is for you.
Shika simu. Usikuwe busy ama mpigia jamaa. Hapana, lazima niifunge, lazima niimalize. Lazima niimalize. Lazima niimalize. Ama tupige na hapo line 7 hapo. Maanake wananinio pale vile. Nataka nimalize. Kuna kakitu nasikia tu, kuna kakitu nataka nimwambie Becky. I just feel there's something I need to tell her as a big brother kwa mpigo tena zaidi. Na feel mwambie tu kakitu tu pale vile. Ni katoto kadogo, 18 years old jamani. Mtoto kadogo 18 years old lakini tayari ashaanza kusumbuliwa na mapenzi.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
It's for you, eh? Okay. Onekana anampasha jamaa pale vile. Kwa ufupi yani Becky hakupendi, hakutaki, anakuchukia kwa mpigo tena zaidi.